Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Christopher Newton Mwambona, ni msaidizi wa mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wa Kinondoni ambaye ni Afande Wendo pale. Lakini ndani ya kitengo cha ushirikishwaji wa jamii tunasimamia pia madawati ya jinsia na watoto. Sasa unapozungumzia dawati la jinsia na watoto kwa ndani ya Jeshi la Polisi, tafsiri yake ni kwamba ni kitengo maalumu ambacho kiko ndani ya kituo cha polisi na kazi yake kubwa ni kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Tunapozungumzia ukatili, tafsiri yake ni kwamba ni kitendo chochote ambacho unaweza ukamfanyia mtu mwingine kikamsababishia madhara aidha ya kimwili au kiakili, mfano vipigo au kumtukana mtu, lugha za fedhea. Lakini pia tuna aina kuu nne za ukatili. Kuna ukatili wa kimwili, huruhusiwi wewe kumpiga mwenzio. Kuna ukatili wa kisaikolojia, huruhusiwi kumpa mwenzako lugha za fedhea, lugha ya masimango au matusi. Ukatili wa tatu ni ukatili wa kiuchumi. Imeandikwa sehemu kwamba kila mtu ana haki ya kumiliki mali. Kwa hiyo ukimnyang'anya mwenzako mali, ule ni ukatili wa kiuchumi. Na ya nne ya mwisho ni ukatili wa kingono. Kufanya tendo kwa mfano kubaka au kulawiti, ule tunasema ni ukatili wa kingono. Lakini pia tujitahidi wazazi, ameongea Dr. Yatosha hapa,
Kina mama, ukatili wa kijinsia umekuwa ni mwingi mno. Vitendo vya kihalifu, watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya kikatili sana. Tuwe makini kuwachunguza watoto wetu, tuwe makini kuombea taifa hili, tuwe makini kuwafuatilia watoto wetu mashuleni na sehemu mbalimbali. Hata kama mtoto ukai naye, usipeleke tu misaada nyumbani, usipeleke tu misaada shuleni. Hakikisha unamfuatilia yule mtoto na kujua mambo yake yanaendaje. Usimwachie mdada wa kazi kila siku ahudumie mtoto wako. Jenga tabia ya kumwogesha mtoto wako, jenga tabia ya kumchunguza mtoto wako, jenga tabia ya kuwa rafiki na mtoto wako. Usiwe bize na simu muda wote ukashindwa kumfuatilia mtoto wako. Usiwe mkali kupitiliza, mtoto akashindwa kukwambia anayokutana nayo shuleni. Haleluya.
tuwafundishe watoto namna ya kujiepusha kufanyiwa vitendo vya ukatili. Unaweza ukamwambia epuka makundi mabaya, ukiitwa na mtu ambaye umfahamu usiende. Waepuke kuombaomba lifti kwa watu wasiowafahamu, waepuke kuomba pesa au chipsi kwa watu wasiowafahamu. Lakini pia je, akiona mtu anafanyiwa ukatili au yeye akifanyiwa ukatili, nini anapaswa kufanya? Lazima tuwafundishe watoto wetu kwamba toa taarifa. Toa taarifa kwa mzazi au mlezi, toa taarifa kituo cha polisi, toa taarifa kwa mjumbe, toa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, au toa taarifa kwa mtendaji wa kata. Lakini pia tuna sheria za nchi na ukatili wa kijinsia. Yaani kuna baadhi ya makosa yameainishwa kwenye ile sheria kanuni ya adhabu sura ya 16. Mfano, unapozungumzia kubaka au kulawiti. Kosa lingine unaweza ukasema usafishaji haramu wa binadamu. Kosa lingine kumiliki madangulo au kutumikisha watoto kwenye uasherati. Hayo yote ni makosa ambayo yanaangukia kwenye ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwa sisi mkoa wetu wa Kinondoni tuna hospitali ya rufaa hapa inaitwa Mwananyamala. Mtu ambaye amefanyiwa ukatili aidha wa kubakwa au kulawitiwa, akikimbizwa pale hospitali anapata huduma zote nne kwa pamoja. Akifika pale atakutana na askari polisi, ataandika ile police form namba 3, nyinyi mnaita PF3. Lakini pia atakutana na mtu wa ustawi kwa ajili ya kumfanyia counseling. Atakutana pia na daktari kwa ajili ya kumfanyia vipimo. Lakini pia ataonyeshwa mwanasheria kwa ajili ya kumsaidia lile swala lake linakwendaje mahakamani. Lakini pia kuna athari za kuchelewa kutoa taarifa pindi mtu anapokuwa amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kwa maana amebakwa au amelawitiwa. Kwetu sisi polisi athari ziko mbili. Moja ni kwamba huyu mtu akichelewa kutoa taarifa, ushahidi unapotea. Kwamba unakuta mtu amebakwa mwaka juzi anakuja kutoa taarifa leo. Kwa obvious hata ukienda kumpima ushahidi unapotea. Lakini athari nyingine ni kwamba huyu mtu anapata maambukizi kama vile magonjwa ya ukimwi au ujauzito ambao yeye hajatarajia. Lakini kwa mujibu wa wataalamu wenyewe wanasema huyu mtu ambaye amefanyia kitendo cha kubakwa au kulawitiwa akiwaishwa hospitali ndani ya masaa 72 inakuwa ni rahisi kupata vielelezo. Kwa hiyo niwaombe sana, hali ni mbaya, hatuwezi tukaongea moja kwa moja, na kamanda yupo hapa atakuja kuongea mengi. Mimi kwangu ni hayo machache, nashukuru sana.
Karibu afande, na wewe uendelee.